نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، watukufu wa Islamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nausia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu katika kumcha Allah. Hakika wamefaulu wenye kumwogopa Allah, ukweli wa kumwogopa. Biidhnillahi taala, katika hutuba yetu ya leo tutazungumzia kaifa yatimu intikhabu al-khalifa au al-imam. Vipi katika historia ya Uislamu ilikuwa anachaguliwa mtu hasa kwenye ngazi za juu? Hakuna sehemu ngumu kama kuchagua kiongozi. Walidhalika qala alhukama, idha saluha ar-ra's laysa ala aljism ba's, kichwa kikiwa salama mwili hauna neno. Bimaana lazima tuwe na kichwa kizuri. Twakichagua vipi? Twakipataje? Na mara nyingi sana ikitokea katika uteuzi kuna vichwa vingine vyajitokeza sio vichwa salama. Na maeneo mengi Waislamu au maeneo mengi maendeleo yanachelewa kwa sababu kukosa vichwa salama. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, kiongozi wa umma, ambaye alisema inni bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, au katika hadithi nyingine mimi nimetumwa ni mwalimu, ilikuwa akilea vichwa salama. Na ndiyo maana waliochaguliwa katika zama za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuja kuondoka kwake, vyote ni vichwa ilikuwa vimelelewa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kipindi cha uchaguzi ni kipindi cha kutafuta kula, ni kipindi cha watu kujitokeza. Na katika jambo la mwanzo hatakiwi mtu ajinyoshe vidole yeye. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya Abdurrahman, Abdurrahman bin Samra, la tasal imara. Abdurrahman, usiombe utawala, usijichague kuambia watu mimi najipendekeza, mimi najitoa, naomba niwe fulani, niwe kadha kwenu. La tasal imara fa innaka in utitaha an mas'alatin ukilta ilaiha, kama utapewa baada ya kuomba Allah atakuacha nao. Na maeneo kama haya ukiachwa na Allah humalizi vizuri. In utitaha an mas'alatin ukilta ilaiha, lakini kama utapewa majukumu bila kuomba, uinta ilaiha, Allah anakusaidia. Hakuna majukumu makubwa kama wewe kusimamia umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islamu, al-imara au al-mulk au al-imama Qul allahumma malikal mulki tu'ti almulka man tasha, ewe mfalme wa wafalme ambaye ni Allah, unampa ufalme unayemtaka, unampa ukubwa unayemtaka, na vile vile unamnyang'anya na kumpokonya kwenye utawala unayemtaka. Watu'izzu man tasha, unamnyanyua unayemtaka. Watudhillu man tasha, unamweka chini unayemtaka. Biyadika alkhair. Katika baadhi ya mambo ya maajabu leo ni watu kutengeneza vitu mbalimbali, misaada kutoka mbalimbali, vyote kwamba achaguliwe. La tasal al-imam. Watukufu wa Islamu, ngoja niwapeleke siku alipokufa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Watu ndio wataka kuchagua kiongozi, hawezi kulala bila kuwa na kiongozi. Wachague kiongozi. Lakini nataka niwaambie, wakati ndiyo inafanyika, ikawa tayari watu wa Madina washachagua kiongozi, wamemchagua Saad ibn Ubada. Madina kulikuwa na Saadi wawili, kulikuwa na Saad ibn Muadh ambaye alikuwa ni mkubwa wa kabila, na kulikuwa na Saad ibn Ubada. Saadi wawili hawa Madina hakufanyiki jambo bila hawa. Mmoja ameshatangulia mbele ya haki ni Saad bin Muadh, amebaki Saad bin Ubada. Lazima tuwe na mtawala baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakamchagua Saad ibn Ubada, bado hawajamtangaza, lakini kikundi cha watu Muhajirun akiwemo Abu Ubaida, nakuta tayari kumbe washachagua, wanakwenda kumfuata Abu Bakar na Umar wakiwa wanamwandaa Mtume wa Mwenyezi Mungu, ambaye adrikul umma, jamani, haraka mkaidiriki umma, tayari kumeshaanza watu kuchagua uongozi. Asema Umar, nikataka kuongea mimi, Abu Bakar akanizuia. Kisha akaanza kuzungumzia masala ya uongozi, nani ambaye anastahili, awe na sifa gani awe kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuyazungumza, kuambia masala ya uongozi, sio kwa sababu kwamba uwe ni mzawa, kwa sababu baada ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam kufariki, kufa, mtawala akachaguliwa Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar katika mazungumzo yote baada ya kuwa kinaisha akawaambia, laqad raditu bi ahad ar-rajulaini, mimi nimeridhia kama mtachagua mmoja katika watu wawili, ima mchague Umar au mchague ni Abu Ubaida. Hili jambo haliendi ila kwa Makuraishi, haliendi isipokuwa kwa hawa wenyewe ambao walioanza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maansari pamoja kuna ule uzawa, na wale waliofika pale katika lugha ya leo ni wakimbizi. Abu Bakari katika lugha ya leo kaingia Madina mkimbizi. Umar bin Khattab kaingia Madina kama lugha ya leo ni mkimbizi. Lakini siasa ya kumteua mtu, tuangalie sifa, hata kama sio mzawa. Wakaachwa wazawa tena wakubwa, kino Saad bin Ubada akawekwa Abu Bakar na watu wakaridhia. Jamani, hamumridhia Abu Bakari wakati Mtume wa Mwenyezi Mungu kuna viashiria vingi kabla hajafa alikuwa mwashiria Abu Bakar awe kiongozi. Maeneo mengi anasema kuntu ana wa Abu Bakar, dhahabtu ana wa Abu Bakar, kharajtu ana wa Abu Bakar. Maeneo mengi Mtume anasema nilikuwa mimi na Abu Bakar, tulitoka na Abu Bakar, tulifanya hivi na Abu Bakar, mpaka Mtume Mwenyezi Mungu ni mgonjwa, sala kapewa majukumu kuswalisha Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Kwa wale wazawa wakaridhika, akachukua uongozi Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Na ilikuwa ni hikma ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Sitaki kuzungumzia kwamba kulikuwa na viashiria gani, lakini kulikuwa na viashiria vingi vya nasi kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu akiondoka, utawala atakayeumudu ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala. Abu Bakar Siddiq ni mgonjwa, anaambia naombeni niwachagulie mtawala baada ya mimi. Na hivi ndio anasema katika masala ya uongozi kuna system ya uchaguzi, kuna ahlu shura, kuna vichwa salama ndio vinakaa kuchagua. Demokrasi yetu yoyote tu, hata mkichaza akapiga kura.
Lakini katika kuchagua, katika system nzuri, tupate kiongozi mzuri, vyatafutwa vichwa maalum, vichwa salama, ndio vyachagulia huyu afaa. Jamani, tuweni wa kweli, tuweni wa kweli, tuweni wa kweli. Wengi wanaojipendekeza wanaingia kwa maslaha yao, na kama ni kwa maslaha ya watu, sidhani kama kuna mtu angejipeleka mbele, kwa sababu kuna majukumu mengi mazito. Lakini mimi niwaambie watukufu wa Islamu, kujipeleka usoni alafu ukawa atakawatumikie watu, huwezi kuishi. Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, alipoteuliwa alilia. Iliandikwa barua ya maficho hii, mimi kifa huu wasia wangu naomba mpe. Kapewa mwana wa chuoni kama vile Amani, wala hakupewa na familia. Alipokufa, jamani, kuna barua atakayeonekana katajwa, huyu ndio mtawala wenu. Anasikia jina lake Umar ibn Abdul Aziz atakuwa mtawala baada. Alilia, machozi yakamtoka. Kisha alipotaka kupambana na ufisadi na uchafu wa watu walioingia kwa ajili ya maslaha yao, hawakumwacha. Miaka miwili na miezi kadhaa wakamuua. Huwezi kuwatumikia watu kwa lillahi alafu wakakuacha. Kuna watu wataka nafasi waishi Tanzania, lakini kama vile waishi Amerika kwa vipato vyao, magari yao. Na ndio maana kiukweli tukiona mtu kaletwa akiwa mwadilifu, basi hatukumchagua, kachaguliwa mbinguni. Sisi hatuwezi kuwachagua, tuangaliana mno. Watukufu wa Islamu kwa ujumla, Abu Bakr asema, jamani, mimi nataka niondoke, mnaonaje nikawachagulia Umar bin Khattab awe mtawala? Sijaona kiongozi atakuwa mzuri zaidi kama vile Umar. Anaambia, ya Amira al-Mu'minin, e khalifa wa Rasulullah, huyu utamuona ni mkali, alafu madha taqulu rabbika ghada, kesho utakwenda kusema nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Sema nitamwambia ya Rabbi, nimeacha kiumbe kwenye utawala bora kuliko Abu Bakr, nimemwacha Umar na majibu mbele ya Allah. Akamwacha Umar bin Khattab, kipindi chake kikawa kipindi bora, adala, uadilifu, mpaka wanaokuja Wafursi kuja kumtazama Umar wanasema adilta faaminta wanimta, umefanya uadilifu ukapata amani na ukalala hapa. Kalala nje chini ya mti, atafutwa yuko wapi, tafutwa yuko wapi? Mwisho anakutwa pana kijimti amelala, bali kivuli pia kimeondoka, apigwa na jua kwa sababu ya usiku kucha, mchana kutwa. Ilikuwa Umar kuna kipindi usingizi unakuja kumvamia, unamwangusha popote. Usiku majukumu ya watu, mchana majukumu ya watu, muda wa kulala hana. Hajakutwa kalala chini ya mti, kivuli kimeondoka, ndio huyu hapa, sema ndio huyu, kapatwa na haiba, mtawala huyu. Watawala wanajificha kwa mambo wanayofanya magumu. Huyu ndio mtawala wenu. Akasema maneno haya, adilta faminta wa nimta ya Umar, umefanya uadilifu ukapata amani, ndio na ukalala hapa. Hii sio sehemu ya kulala wewe mtawala. Watukufu wa Islamu, hakuna kipindi kigumu ambacho kitatia hofu kama kipindi cha uchaguzi. Kuna watu wako tayari kukata watu mikono, miguu, damu zimwagike, lakini yeye awe kiongozi. Wallahi, inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu biqawli yahtadi almuhtadun laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Tukufu Islam, tukizungumzia kaifa kana yuntakhabu al-khalifa, vipi ilikuwa watu wanachagua. Katika kitu cha mwanzo kikubwa ilikuwa uangaliwa sifa. Abu Bakri kabila lake sio kubwa, bali ni katika Bani Taim. Bani Taim katika Waarabu ni kabila la chini. Umar bin Khattab min Bani Adi. Bani Adi ni katika makabila madhaifu pia vile vile, lakini hajatazamwa hivyo, kaangaliwa sifa zake, anastahiki. Na ni kweli kipindi chao kinahesabika ni kipindi cha mfano, mpaka baadhi wanaochuoni wanasema hivi wal asri na hapa wal asri na hapa na kipindi wanasema kipindi cha Mtume. Bali Mtume wa Mwenyezi Mungu akaandaa utawala mpaka akasema al khilafa ba'di 30 sana, utawala bora baada yangu mimi utadumu miaka 30. Ilikuwa kaandaa system nzuri, atakayechaguliwa ataenda vizuri. Anachaguliwa na kiongozi aliyopita fulani anafaa, anachaguliwa na ahlul hill wal aqd, watu ambao wana vichwa salama, wanakaa kwa wachaguliwa. Lakini katika jambo la sasa hivi vichwa salama maeneo mengi sana viko mbali, vipo mbali na maeneo ya maamuzi. Hadithi wala haraj, tena wala usizungumzie hata katika taasisi za Kiislamu, vile vichwa salama vimewekwa mbali kabisa. System iliyopo, wale ambao wapo wapo ambao wanaendana hewallah ndio ambao watakuwa kusoma. Nimalizie hutuba watukufu wa Islamu. Nukta ya mwanzo, kuna kipindi alipokuja kuingia kwenye urais Dr. Mama Samia Suluhu Hassan akaingia kwenye uongozi, watu wakasema mwanamke mwanamke kadha, maneno mengi. Lakini nataka niwaambie, wallahi huyu rais aliyekuwa kipindi hichi, huu ni uteuzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kujijia tu hivi hivi, hata akija ambaye si Muislamu, ni uteuzi wa Allah. Kuja uwe juu, chini kuna viumbe wa Mwenyezi Mungu, madhara wewe itakuwa ni sababu, mafanikio ni wewe, ujue ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu'til mulka man tasha, unampa umtakaye, watanzi, na unamtoa katika utawala man tasha, watu'izzu man tasha, watudhillu man tasha. Na katika baadhi semi tafiti yangu mimi, huyu hakupita akaomba kama walivyoomba tutasema viongozi waliopita. Na pamoja na yote, pamoja na wengine, kwa sababu ukishakuwa kiongozi una kundi la watu wengi, wengine umomo wanakuvurugia. Mama akafanya mengi mazuri. Dr. Samia Suluhu Hassan kafanya mambo mengi mazuri, bali kipindi kikubwa, na mimi niliyazungumza katika mimbari ya Alkhairi miaka hiyo, nikasema kuna jambo silizungumzi hapa, lakini najua fika atalifanya, na nilikuwa nakusudia kuwatoa jela watu ambao walikuwa hawana hatia. Viongozi wengi waliwaacha, mashehe walipata shida, kesi zao hazijulikani, hazisikilizwi. Sitaki kuona kuna kiumbe yuko jela amedhulumiwa, alafu bado haijulikani atatoka lini. Kipindi chake ndiye alitoa amri, baadhi ya ndugu zetu tukawaona na mashehe tukawaona kwenye mimbari. Sisi tumezoea mimbari zetu hizi huwa hatuwaombei viongozi, tunaona kama kumwombea kiongozi ni dhambi. Utakuta baadhi ya nchi hutuba haikamiliki mpaka ombee kiongozi.
Lakini anasema Imamu Ahmad, mwanachuoni alikuwa na uoni wa mbali, asema hivi: lau kanat liya da'watu mustajaba, ningekuwa na dua ambayo najua nikimuombea mtu Allah atanikubalia, ningemuombea rais, kwa sababu akinyooka yeye kuna viumbe wengi mambo yao yatakuwa mazuri, na akiwa mbaya basi madhara yatawafikia wengi sana. Tuna haja kukithirisha kipindi hichi, kipindi cha uchaguzi ni kipindi kigumu sana, hamjui nani atakayekuja. Wallahi, kuna baadhi ya nchi wali nani aondoke, walikuwa wa Sudan, wamzungumzia Hassan al-Bashir. Hassan al-Bashir aondoke, kafanya hichi, kafanya kadha. Alafu viongozi wale walivyo, wengine kama vile wanasumu mkiwatoa vibaya. Kiumbe alikuwa na ikhlas ya kuwatumikia, alafu ikawa hamuoni, hawaachia kama laana. Hassan al-Bashir alidumu kwa muda miaka mingi. Tumekwenda kumkuta kiongozi. Huwezi ukaa ukaongoza alafu usiwe na ya kusemwa, lakini mazuri mengi si tumeyaona wakati tunasoma. Angalieni wa Sudani waliposema wamuondoe na wakamuondoa vibaya, watafuta sehemu ya kuishi, na wengine wamekuja kukamilisha masomo yao Tanzania. Kipindi hichi ni kipindi kigumu sana, hasa waliokuwa wanajiangalia maslaha yao ni wengi mno. Sisemi nani akae, lakini namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bimani wa karami, aliyekuwa na khairi na viumbe wako ya Allah, naomba Mwenyezi Mungu utuchagulie awe ndiyo top ili tupate salama, na ambaye ni mwovu kama atakuwa juu atakuja kututesa, Mwenyezi Mungu situadhibu kwa makosa yetu kwa kutuwekea kiumbe ambaye itakuwa ni adhabu kwetu. Kuna baadhi ya maeneo waliwekewa kiongozi wala hakuwa rais, alikuwa mkuu wa mkoa tu, wakapelekewa tu Iraq, wakapelekewa Hajaji. Ilikuwa aweza akazungumza maneno asema, mimi nikiamrisha mtu atoke na mlango wa kulia, akitoka na mlango wa kushoto na mkata kichwa. Na ilikuwa kata kichwa kweli. Tesa watu kweli kweli, mkuu wa mkoa. Viongozi katika jambo ambalo ni kubwa sana ni kuondoka, alafu mtu hana ile hofu na damu za raia. Na wengi ukiangalia, subhanallah, watu wengine wanaingia kwenye shirki, wengine wanaingia kwamba wamwage damu ili mradi afike kwenye kiti fulani. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bimani wa karami tupite salama katika uchaguzi. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiongozi atakayechaguliwa basi Mwenyezi Mungu awe ni salama kwetu, na kama ya Rabbi, kama salama ni huyu mwanamke dokta, naomba Mwenyezi Mungu kama ndio salama yetu, Mwenyezi Mungu tubakishie, kama ndio salama yetu tubakishie, na kama yupo mzuri zaidi ya yeye, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Lakini tuna haja tukithirishe, kwa sababu uteuzi wetu hatuteui kwa maslaha ya umma, twateuana kwa sababu ya wewe ufaidike na mimi nifaidike, kwa maslaha ya mtu binafsi. Inna Allah subhanahu wa ta'ala amarakum bisalati wa faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'daka a'da'a din. Allahumma nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtik wan nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Mwenyezi Mungu tunakuomba Rabbal alamin, mpe nguvu rais wetu, mpe afya njema, mjalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umpe mawaziri ambao inawezekana watamshauri vizuri. Mwenyezi Mungu mtengezee safu waliokuwa ni waovu, Mwenyezi Mungu mwekee mbali kwa njia unayojua wewe. Aqulu ma tasma'un wa qimu li salatikum yarhamukumullah.